Haya, hamjambo tena. Your Excellency, kabla sijaanza kuzungumza neno moja mbili, itakuwa si sawa kutoweza kuwatambua viongozi wenzangu ambao wako hapa. Mtanisamehe kwa sababu orodha ilivyoandikwa haikuweza kufuata protocol yoyote, lakini nyote mwathaminiwa. Kwanza kwa upande wa magavana, ndugu yangu Gideon Mung'aro na Issa Timamy. Nimemwona my able deputy Francis Foleni Thoya pia yuko hapa. Kwa upande wa wabunge, Your Excellency, Mheshimiwa Purity Ngirici, Gonzi Rai, Captain Ruweida, Mheshimiwa Chiforomodo, Hussein Abdi Bare, Joseph Githuku, Peter Kihungi, Gertrude Mbeyu, Anthony Kenga, Miraj Abdullahi, Amina Dika Abdullahi, Kawanjiku, Abubakar Ahmed, Mheshimiwa Muhammad Ali Wanyali, my brother Badi Twalib nilimuona hapa, Vincent Kimosi, Ben Momanyi, Joash Nyamoko, Danson Mwashako, Abdi Chome, John Bwire, Ali Hushaka, Peter Shuke, Mheshimiwa Machele, Senator Jones Mwaruma, Said Hiribae, Charity Katembi, Ken Chonga, Beatrice Adagala. Your Excellency, kuna apologies mbili wameniomba personally nikujulishe. Mheshimiwa Mishi Mboko ambaye hali yake ya afya haikumruhusu kuweza kuwa pamoja na sisi, tunamwombea Mungu, na pia vile vile Mheshimiwa Suleiman Shahbal ambaye namuona mwenzake Hassan Omar yuko hapa, na sitoweza kusahau ndugu yangu mwingine pia, ndugu yangu Mheshimiwa Sonko pia vile vile yuko hapa. Your Excellency, tunaingiza mwaka mpya na siku zote tarehe itakuwa si jambo lolote ikiwa kutoweza kutukumbusha tunapotoka na kuweza kutufunza yale ya kuyafanya tunapoelekea. Katika haya yote ambayo tunaweza kuyasherekea, ni lazima tusherekee tukiingia katika mwaka unaoingia, panapo majaliwa, mwaka 2023, tuwe ni wale tutakaojifunza kwa yale yaliyopita. Ikiwa kuna lolote ambalo ni la ukosefu, ni njia gani sisi kuweza kulirekebisha? Ikiwa kuna njia lolote la zuri lililoweza kufanywa, sisi tuweze kuliboresha zaidi na zaidi, ili kesho na kesho kutwa wengine watakaobarikiwa katika ikulu hii, kukiwa kuna rais mwingine baada ya miaka na gavana mwingine baada ya miaka, na wao waweze kutuhukumu sisi ya kuwa wanajaribu kuliendeleza gurudumu la kuhakikisha utumishi kwa Wakenya unaenda mbele na mbele na sio kuregea nyuma. Itakuwa hakuna tofauti yetu sisi na hayawani ikiwa hatutoangalia tarehe ikawa ni tarehe yenye kutufunza ya kwa leo tuko hapa, kesho tunataka tuwe pahali gani pengine. Your Excellency, viongozi huchaguliwa na Mwenyezi Mungu, binadamu ni sababu. Kuna sababu kwa nini leo niko hapa Abdulswamad mtoto wa Sharif Nasir.
kama gavana wa jiji la Mombasa. Kuna sababu kwa nini William Samoei Ruto ndiye rais wa Kenya. Yote haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna pacha bora zaidi katika uongozi kama pacha wale ambao hata kama mumetoka hamukufanana, lakini nia ni moja. Na nitakuwa nimekosa kwa wana Mombasa, Your Excellency, ikiwa sitowaambia yale tuloweza kunong'onezana pamoja. Tumezungumza na nina imani ya kuwa ukija utayazungumza zaidi, ya kuwa Mombasa juzi tumeanza program tukachukua vijana 2000 katika kazi za mitaani, Mombasa Yangu program. Na ukaniambia gavana ya kuwa kwa kila kijana mmoja unayemchukua, the central government is matching one extra person, vijana waweze kupanda miti tuweze kuboresha mji wetu. Ikiwa fikra, maoni yatakuwa hayakufanana, utakuwa si uongozi mwema. Kwa hivyo, Your Excellency, mimi nitakuwa si msemaji sana. Mimi ni kuchukua fursa, na nimemwomba tayari First Lady na amenikubalia ya kuwa leo na kesho atazungumza na wewe kwa makini, kwa kina sana. Na tumekubaliana ya kuwa panapo majaliwa upige kaa wiki moja nyingine hapa katika Mombasa. Your Excellency, the First Lady, hili joto ni la leo peke yake kwa vile watu ni wengi. Usijali, usijali. Tunaomba ya kuwa uweze kukaa zaidi, tuweze kuzungumza ya ziada na ziada na ziada. Na itakuwa si heshima mimi mwenyewe kukualika Your Excellency, kwa sababu kuna speaker wa Senate aliyoko hapa. Alizungumza wakati mmoja akasema ya kuwa there can be 47 governors but there can only be one king. Kumbe ilikuwa ni yeye kama king. Asante sana, karibu ndugu yangu Amason Kingi. Wana Mombasa na Wakenya kwa jumla, Happy New Year. Asanteni sana.
Usiteremshe sana.